Mada yangu ilikuwa ni tukio ambalo linaendelea katika mji wetu wa Kigoma mjini au ya manispaa.
Hii ni AQIIDA Online TV.
Kuna imani inayosambaa na kutoa mafundisho kwamba hija ambayo wanaokwenda Waislamu katika nchi ya Saudi Arabia, Allah tabaraka wa taala ameshaifuta, na hija iliyoko hivi sasa inafanyika katika viwanja vya uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma. Na nimefanya uchunguzi, taarifa hizi watu wengi hawana, lakini sisi watu wa maeneo ya Mwanga taarifa hizi tunazo vizuri sana, na kuna baadhi ya Waislamu wameshiriki katika ibada hiyo ya hija. Katika ibada hiyo ya hija wameshiriki, na tumefika mbali, tumejaribu kupeleka jambo hili kwa shekhe wa mkoa. Shekhe akatoa maelekezo kwamba ni makosa kushiriki katika ibada hiyo. Lakini hawa ambao wametengeneza jambo hili ambao linaitwa Kanisa la Halisi la Mungu Baba, kwa nini katika kitabu chao hicho wanasema kwa nini hija Kigoma Tanzania? Wameonyesha kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa, labda ninukuu maandiko yao kidogo kwa haraka haraka. Wanasema hija tuliozoea kusikia kule Mashariki ya Kati, Wakristo walikuwa wanaenda Yerusalemu kama tunavyosoma katika Matendo 8:17-39, na Waislamu walikuwa wanaenda Madina na Maka. Kilichokuwa kinatupeleka Mashariki ya Kati ni sauti ya muumba vya vyote, muumba wa vyote iliyosikika kule wakati ule. Kwa hiyo tumetoka Amerika, Ulaya, Asia, Afrika, mikoa yote ya Tanzania kuja Kigoma, kuja kwenye chanzo cha sauti kuu. Mara zote hija ni pale ufahamu unaleta utajiri, baraka, amani na kadhalika. Ulipotokea kwenda mataifa mengine, sehemu hiyo licha kuwa ni hija, pia huitwa chanzo cha baraka. Na siku moja nimemwona kijana mmoja wa Kiislamu akivaa hii reflector, wanapewa bodaboda. Mmeona ilivyoandikwa? Sasa hija iko bustani halisi Kigoma, Tanzania. Hii reflector unapovaa wewe kijana bodaboda, unatangaza hija ya hawa mabwana. Haya ni matangazo, na unaweza ukaona jambo dogo, lakini mbele ya Allah ni jambo zito. Kwa hiyo tunapenda kutumia fursa hii kuwanasihi ndugu zetu wa Kiislamu, muwe makini. Hija ile ambayo iliyoko Saudi Arabia, uko mkakati wa kuipiga vita, na wakiwatumia baadhi ya Waislamu kuhakikisha kwamba hija ile haifaulu. Sasa msije mkashangaa kwamba maji ya Nyakageni akawa ni bora kuliko ya Zamzam, na wamefika mahali wamesema. Sasa chukueni tahadhari, na kama tulivyofundishwa na Uislamu kwamba ukiona jambo ovu lizuie kwa mkono wako, ukishindwa liongelee, na ukishindwa kaa kimya, lakini udhaifu wa imani.